Finally, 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 King David ameweka Goliath chini. Goliath ako chini. Goliath anainua mikono akiwa chini. Mwenye aliyejitambua sana, mwenye aliyejiona yeye ndiye simba, ako chini. Hey. Kumbe mavingumu hana nguvu. Kumbe wanatutia tu uoga. Ana nguvu guys. Huyu mwanaume amejileta yeye mwenyewe na akakuwa amefurahi sana wakati amekuta Senior Dave ako peke yake. Wakati amekuta Senior Dave ako peke yake, alikuwa pale ni kama the lion and the cheetah venye inasemanga, sasa hapa ni mimi nitaenjoy, sasa hapa ni mimi kukula hii cheetah mpaka niimalize. Akakuja na vita zake pale that anajaribu kumshtua shtua Dave, na sisi najua pale tulikuwa tunashikilia roho tukiuliza, amekutwa peke yake. Lakini kumbe Mungu ako na sababu. Kumbe Mungu ako na the reason as to why ameharakisha huyu OCS akuje peke yake ndio aweze kujua Senior Dave ni nani vizuri. Yaani Mungu ameshusha nguvu, akarudi akashusha courage kwa Senior Dave, sababu Senior Dave ile uoga yake ameiweka chini kwanza. Ameiweka chini. Alafu niko happy na ile preparation ya Senior Dave. Yaani Senior Dave chenye tu ako nacho kwa hiyo room ni hiyo mti yenye sijui ni chuma ya nini. Inakaa ni kama zile chuma zenye zinaekanga curtain. Lakini akumbuki kuwa anaenda kuface mtu mwenye ako na gun. Hey, our God is great. Our God is great. Na nikwambie hiyo kijiti ndio imeangusha huyu OCS. OCS ameona kijiti akashtuka akasahau ako na gun. Alikuwa anajua sasa huyu ndio tulimnyang'anya gun yake. Ana namna. Nikikumbuka akisema, and I'm going to order that even Freddy ataweza kunyang'anywa gun yake. Sababu walikuwa wanatafuta namna zote za kuweza kuwamaliza, but leo ni yako chini pale. Hata kama hatujui ni nini kitatendeka after ataamka hapo, we still believe in God. Mwenye ana believe in God even in a thin hair, mali anaangalianga anaona hakuna hopes, bado belief yake inakuanga kwa Mungu. This is Senior Dave. Ati Senior Dave hata kama anaona huyu mtu ako kwa serikali, anaringa na cheo ya serikali, anamwambia wewe hauko kwa serikali, anamwambia hata mimi niko na cheo. Wow. OCS anaambia Senior Dave, wewe hakuna mamlaka uko nayo, mimi ndiye niko na mamlaka sababu niko kwa serikali. Senior Dave naye anamwambia hata mimi niko na mamlaka. Anamwambia yako tu ni ya hapa YouTube, mimi niko kwa serikali. Senior Dave akamwambia sitambui hiyo serikali. Anakuja hapo kumringia vyenye anaweza geuka aweke userikali chini, adeal na yeye personally, adeal na yeye kimwanaume. Adeal na yeye bila kukumbuka kuwa ati anaweza fungwa, lakini kumbe mwenye anataka kudeal na yeye ni mjanja kumuliko. And guys, unjanja ya Senior Dave inakuanga ingine. I think kuna kitu Mungu ameweka ndani ya Senior Dave. Senior Dave ni mtu mkubwa sana. And what I said, shida sio Senior Dave. Shida ni nyota ya Senior Dave. Ndio inajaribu kuimbiwa. Nikakumbuka even when Jesus Christ was born and laid in a manger, alikuwa anataka kukuja kuimbiwa nyota yake, lakini hakukuwa na uwezekano. So hawa watu wenye wanajitokeza wanajaribu kugonga hii nyota, lakini hakuna uwezekano. Hakuna uwezekano, yani Mungu ameizingira. Na sasa we can start seeing that tumeanza kuona that our team kuna kitu wanaweza fanya.
Senior Dave wakati ameenda kufungua hiyo mlango, he was like, nitafanya nini na DCI Frederick hata sijui yako wapi? Nitafanya nini na hata simpati? Nitafungua hii mlango halafu bila kujua that God is going to give you courage. Mungu ataenda kukupea werefu ya kutumia kijiti tu. Kijiti tu na uweze kuangusha hii simba. Alikuwa anajigamba, lakini saa hii yeye ndiye ameinua mikono. And this is what we want, sababu wananyanyasa mtu mwenye hata ana haja na wao, mtu hata ashughuliki na wao, mtu hata ako pale kusaidia the needy. Sasa nyinyi ndiye mnakimbizana na yeye ndiye muweze kumumaliza. But what I said is, mnamumaliza, what about the needy, watakula wapi? Na mkafikiria Mungu aoni hiyo yote. My friend, Yani ya leo nimecheka, ya leo nimefurahi nayo, nimefurahi mpaka nikaambia Mungu, oh, so this is what God you do to your people, to those who believe in you. Uchawi imeshindwa, mavingumu akiona hivi leo halali. Na mkumbuke tuliambiwa on the side of J that date 29 wanaenda sacrifice. Sacrifice yao yenye watamwaga ni nini? Ni damu ya mnyama. Lakini on side of Senior Dave, Senior Dave anaita damu ya Yesu Kristo. Hiyo ni kitu moja huwa tunasahau. That yeye atamwaga damu ya mnyama, either mbuzi, either ng'ombe, either mnyama yoyote yule. But Senior Dave will call upon the blood of Jesus. Wale watu wenye wanaombea Senior Dave, they are calling upon the blood of Jesus. And in the whole world, kitu yenye haitawahi patikana guys, it is the blood of Jesus. Hiyo ni kitu watu huwa wanasahau. So yule mtu mwenye anamjua Mungu, kitu yenye ya kujivunia nayo tu ni the blood of Jesus, sababu we are allowed to call it, to use that name. Tumeruhusiwa ku call that blood and we say thank you to our mighty God, sababu ile uchawi huyu mwanaume alikuwa amezingirwa nayo imeshindwa tu na jina Mungu wangu nisaidie. Sababu Senior Dave akienda kuface huyo mwanaume amesema, Mungu sioni Freddy, sioni hakuna mtu mwingine, Mungu wangu nisaidie. Na umeona ni nini ametumia? Hata hajatumia nguvu, ni ile tu kucheza cheza na yeye hivi na akajikuta chini. Guys, we know that our God is not going to ashame us. What I know is here, Senior Dave, you are going to win no matter what. No matter what. Hata kama watakufanya kukua wazimu, utatoka kwa hiyo wazimu ukuwe nomo, upigane na wao. Sababu Mungu wetu huwa anaponya hadi hao wazimu. Mungu wetu, hakuna kitu Mungu wetu hawezi, watu wangu. Ama aje? So we are still waiting to see our King David winning. We are waiting to see King David winning, and I know he is going to win. So guys, sisi ni maombi tu na kufunga zile njia zingine mbaya mbaya zinaweza ingililiwa na watu ambao wanaweza fikiria that wanakuja kuwa kidnap ama kuwafanya kitu mbaya. Mungu afunge hizo tujia tuote, awafungulie mahali pa kuwaficha. That is the only prayer yenye tunaweza omba. Anyway, watu wangu nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys, bye.